Kuna watu wamekuja hapa, waheshimiwa, wamesema maneno makali. Sasa mimi sijui na mimi sielewi siasa sana. Sasa sijui nitasema nini. Haya ni madhabahu pia. Naweza sema tu jambo mbili, alafu nitaita ndugu yetu atusalimie. Reverend, nimekuambia and I make this open, sio kitu mimi naficha. Nimekuambia mimi naendelea na kutafuta uso wa Bwana. I'm really seeking God's face, aniwezeshe kwa njia zake. Siku moja I go and study theology. I really want to do theology. So wale watu wa huku, unajua huku kwetu kuna watu ambao nikiimba ile roho mbaya ambayo iko shetani ameweka kwa watu, kuna watu wasikii vizuri, wanasema maneno mbaya. Nasema huyo si angekuwa hata bishop tu. Yaani wao wasifikirie kusema hiyo ni mbaya, yaani wananiombea, hawajui. Yaani kuna mambo matatu na mengine umeyataja tukiwa hapa. Watoto tutulie kidogo. Walimu wa Sunday school, watoto watulie kidogo ili tumalize hafla vizuri. So kuna sababu tatu. Moja, mimi ni msomi wa Biblia na kuna mambo ningependa niyaelewe zaidi. Ya kwanza, it's in the book of Job chapter 2, or even from chapter 1 going. Yaani Mungu anakuwa na conversation na shetani. You know, I don't understand this. Yaani Mungu anaongea na shetani na anamuuliza wewe bwana umetoka wapi? You know, umetoka wapi? Na yeye anasema mimi nimetoka umuhumu tu. Nikitembea umuhumu. Sasa wanaongea wakafika mahali wanaongea maneno ya Job. Now, for me the most intriguing thing is not even that conversation. It is what God says about Job. Yaani Mungu mwenyewe anatolea Ayubu ushuhuda. I mean, can you imagine that? Mungu mwenyewe, yaani God gives a testimony about you, not to people, to the devil. Naambia shetani, unajua huyo mtu, huyo bwana, huyo mimi najua ako sawa, ako imara. How I wish God can say such things about me and you. Yaani aseme huyo mtu, wewe enda jaribu, do what you have to do, lakini huyo ni mtu wangu. I want to study theology to understand that secret. How can God give a testimony about me? Ya tatu. Na sasa hapo ndio tuko hapa nyumbani sasa, huku Kenya. Ala? In 2 Samuel, David ameamrishwa na Mungu kwenda kumtolea the king, aenda mtolee dhabihu. Na anaambiwa kwa nyumba fulani, kwa mtu fulani, ukienda pale you offer a sacrifice to me. Anaenda kule bwana Mheshimiwa Mboni, a king, a king. Now the equivalent of that here is a president. Now bwana, hiyo kwa kichwa sasa, president. Sasa anaenda kutolea Mungu dhabihu. Na anaambiwa utaenda kuitoa kwa nyumba fulani. Akifika pale, mwenye nyumba anamwambia, sasa kwa sababu ni Mungu amesema, mimi the threshold area, the oxen na kuni, mimi napatiana. The land where you're going to give this sacrifice, napeana bure. Zile ng'ombe utatumia kupeana, kufanya hii dhabihu, napeana bure. Hata ile kuni utatumia, napeana bure. And the king says, never.
It can never happen. I cannot give unto God anything that does not cost me something. Mimi nataka nisome Biblia nielewe that level of actualization. Yaani nafika mahali unaona vitu yako haina maana kwako, na kama hakuna uchungu ya kutolea Mungu, basi hakuna haja ya kutoa. I wish somebody here can go and speak to our president. That badala, hii land, the land on which we built this church, na naenda kumalizia. Hii land, kiwanza kianenganiwe na nyumba ya Katwa, people gave land for us to build this school and this church. Na wale walikuwa wanapeana walikuwa wazee. Na hawakuwa na watoto ambao walikuwa wanataka waingie shule, walikuwa ciana cio ciaishie sukulu. Lakini wakaona mbali, wakaona itakuja siku watoto wazaliwa huku na watataka waende kanisa na waende shule. Wanapatiana shamba ili watoto wajengewe kanisa na wajengewe shule. Siku ya leo zile mashamba ambazo zimepeanwa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu na kazi ya watoto wetu, serikali inaenda kuchukua hizo vitu, inasema inataka kufanya maneno inaitwa affordable housing. Sasa nasikia kuna kitu affordable housing. Pabe alimu, do you have teachers here? Ama people, anybody with a payslip? Hapa nionyeshe, usiogope. Payslip tu, hata kama si mwalimu. Payslip yoyote, payslip. Sasa wale wa huku Chondoni mnakatwa kamshahara kidogo kidogo, payslip, housing levy. Hizo nyumba ziko wapi hapa? Zinajengwa wapi hapa? Mmeziona? Mmeziona huku? Hazionekana, si ndio? Wacha niwaambie ukweli watu wetu. Kwa sababu naona kuna watu wanauoga kidogo hapa. Ngai ndatunenga ithuĩ veva wa wia. Ngai atunengie veva wa ũkũmbaũ na veva wa wendo. Sawa sawa. So saa ile mnapigania haki yenu, msiwe na uoga, msiogope, kwa sababu mkiogopa hiyo sio roho ya Mungu, hiyo ni roho ya mtu mwingine hajulikani ni nani. Jana, naenda kumalizia hapo. Jana najua kuna leaders wameitwa hapa Kitui Town. Wengi tu kabisa from all over. Wamekaa pale, wamekaa na president hapo. Na I'm told, kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakae hapo wasikilize, 95 of the percent of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sijui amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Alafu malipo baadaye ni kila mtu alipewa shilingi 10,000 na Ruto akaingia kwa ndege akarudi Nairobi na kila mtu akaenda nyumbani. Wacha niwaambie kitu moja andũ maitũ. Na wacha sasa hii niseme na Kikamba, wale ambao wasikii sasa mtanisamehe hapo kidogo kidogo hapo. Ila Musumbi Ruto unasisye ethĩa maũndũ make nĩmekala naĩ. Na asisya nesa kabisa ethĩa kĩvĩla cha senator wa kaunti ya Baringo nĩ kyathi. Ruto anaendie kukampu kwa mũnyanya witũ wokie kũtwakĩa kanisa wĩtawa Gideon Moi. Na mwiso wa mwĩa, please ndũketie kĩvĩla cha Baringo cha senator. Nũndũ weetia kĩvĩla kĩĩ nĩngwasya na naasya ngetha naasya sula andũnĩ ma Kenya na ngetha naasya kula sura kwa andũ ma dunia. Asyoka mũsyĩ kwoo athi ũneena na mwana inya Lukayo nĩ kenda kĩvĩla chake aretain. Mimi nataka kusema hivi nikiwa nyumbani. Ithuĩ kũũ tũneenaa Kĩkamba na mũtongoi witũ kũũ etawa Kalonzo wa Musyoka. Na Kenya yitu ndule bwana nunu je ndembete Kenya ninai Bondo last week but one. Nimesikia who is this man who offered the 22,000? Solomon 22,000. Sisi tulipeleka 100 kule kwa Raila ng'ombe.
100. Sasa kuna King Solomon alipia 22,000. Kenya na mithukĩĩsye na nathiũka Kenya. Kĩla mũndũ wa Kenya, teko mataĩla ngwĩw'a kũu kwitũ, kĩla mũndũ w'onthe ya Kenya asĩtye Ngai atũvikya thayũ matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027, Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũkethĩa mũsumbĩ wa thanthatũ wa Kenya. Mwĩkũna mbi mũtokea mwĩkĩa kyaũ na ũsu wa kweli? Kwani sio ndio ukweli? Kwani kuna, kwani no, aya. Anga inyw'ĩ, anga inyw'ĩ mũthũĩwa nĩ ũsumbĩ? Mũthũĩwa nĩ ũsumbĩ inyw'ĩ? Ya, mwakilya mũtakuota mũthenya ũmwe mũkona sietika vaai, ati yu ati Kalonzo wa Musyoka mũsumbĩ wa Kenya, nĩwoka kyondonĩ kwa anyanyae make, kũkomanya andũ make maendee ata. Mwĩw'a mwĩ inyw'ĩ? Yeah, so tusimame hapo na msitishwe na mtu na msiogope. Msiogope, mkuwe na roho ya ujasiri. Sasa mimi yangu ni hayo, nikiwa nyumbani, nimefurahi kufika huku. Nataka sasa nimwalike ndugu yangu kidogo tu niseme maneno mawili.
Wakati nimesema kwamba maine MCA pale Makuyu, ti MCA mwolote, nĩ MCA mũsakũe. Nĩ sawa? Kwoou makasi nĩ maikeima. Makasi nĩ maichao? Makasi nĩ maikeima. Tondũ wona mainenga mwĩkamba ĩ, tiwona andũ asu na andũ aseo. Kwoou twĩ na ũtanu mwingĩ mũno, nĩkwĩthĩwa twĩ vandũ vaa. Nũkĩte nũndũ wa itumi o nini. Kya mbee nĩ kwĩw'a ndeto ya Ngai, nĩ tondũ ndeto ya Ngai nĩ ũthei. Kĩtumi kya kelĩ nĩ kũete mũtumĩa ũũ, nĩ tondũ nĩ mũndũ wa vata, nĩ mũndũ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Mũndũ endaa kwĩkwa mutia, mũtio endaa kwĩkwa mutia, nĩkyo nĩ vandũ vaa. Kyu kĩngĩ nĩ kũete ũvatũa wakwa, tũtũngĩanĩe mwaki. Kana ndwĩtawa ũvatũa? Ĩĩ, ũvatũa wakwa nĩ kana mbisũ ĩno ya makazini ĩmesye mwaki. Twĩ vamwe? Tũina andũ ũyu. Kĩtumi kyu kĩngĩ nĩ kĩu obvious. Ta yu vaya twĩ na iveti syĩ vaya. Kĩmwe kĩtwa Naomi, kyu kĩngĩ kĩtwa Royce. Yu namo no meũseng'a. Matonya kwĩwa atumĩa onthe maũngame. Methĩo namo nĩmekie ata? Nĩũtonya kwĩwa atumĩa onthe ma kanisa meke ata? Maũngame. Yu nĩ vaya, nĩkyo wona nĩsetete vaya nĩ kana maithi kũũngama, nĩmatavye kata, ekai kũũngama. Inyuĩ ti atumĩa. Kwoou nĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa kwĩtha twĩ vaa na ĩtũendeea na mbee. Ndũũ ĩsu twĩ nayo tũi na mbee na ũmĩzingatia. Na tũu seneta watũtavya vaya mbee, mambo iko sawa. Gavana, chenye nimesema ni kwamba mshikane na senator na viongozi wengine, huko 2027 huko hivyo mtengeneza maneno. Hivyo ndivyo nimeambia watu. Asante sana.
MP wa Kitui Rua amesema mbegu haimei na hakunyeshi, lakini because the most performing governor is here, from tomorrow kutanyesha. So tuendelee kushikana hivyo. Mhubiri wa leo nilikuwa niokoke, lakini nimesikia nusu, so sitaokoka leo. Na kitu tu nimeshika amesema kuna kitu unaweza fanya na isikuwe mzuri, si ndio? 2027 usipochagua Wambua kama governor haitakuwa mzuri. Asante sana.
Asante sana viongozi. Mi sitachukua muda sana, nitarudisha usukani kwa gavana na nitawashukuru wale wote wamekuja, wageni. Hata mimi ni wa AIC na nashukuru sana AIC Ziwani. Kuna wakati nilikuwa natembea pale, kuna watu wengi najua, Madam Kimanzi na wengine wengi. Kwa hivyo asanteni sana, wacheni mpishe gavana wetu aweze kuwazungumzia. Asanteni sana.